Watu wanapata shida ulikotoka. Namuona mwanamke mchawi ana chungu, na ndani ya hiyo chungu kuna nywele za kijana moja, anakucha na ameteka watu wengi. Mwingine kwenye boma anatumikishwa kichawi na hajui kwamba anatumikishwa. Usiku anaota anapaa na familia yake imetekwa na ametekwa. Mwingine anaota anakula nyama za watu, anakunywa juisi kwenye ndoto na anashangaa mambo yaendi. Namuona mchawi ananiambia nimekaa kwenye ardhi, sitaki wafanikiwe. Namuona mwanamke ambaye mume wake yuko kwenye chungu na uchumi wao iliharibiwa kwa shilingi 10,000, kwa noti ya 10,000 wakatupiwa kwanza roho ya madeni. Walikuwa na biashara nzuri, ile biashara imekufa, na ninapoongea hivi huyo mwanaume hayuko salama, hayuko salama, anakunywa pombe. Wako watu kama watatu naona kwenye pete zao nyoka akiniambia nimewameza, nimemeza uchumi wao. Mimi ni mwanamke mchawi. Walikuwa na nyota za biashara, walikuwa wanapendana. Mimi nimechukia tu hiyo, nimechukia tu hiyo, nimeiba nyota zao kwa noti ya 10,000, noti ya 10,000, noti ya 10,000. Nyosha mikono ulikotoka. Namuona mwanamke anayemwombea mume wake, anamtoa kwenye chungu. Pandisha kiwango cha imani, mtoe sasa hivi, mtoe sasa hivi, mtoe sasa hivi. Kuna moto utapita, kuna moto utapita. Pasua chungu, pasua kila chungu, pasua, chochea, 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 pasua, pasua vyombo vyao, pasua makaburi yao, pasua, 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 pasua. Ya, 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 ya. Kila uchawi unaharibiwa, kila uchawi unaharibiwa, kila uchawi unaharibiwa, kila nguvu za giza zinaharibiwa. Aliyepangiwa mazishi kataa, pasua kila jeneza, pasua kwa mume wako. Yuko dada anamwombea mume wake, akikumbuka mume wake anasikia uchungu. Naona anategeshwa roho ya faraka na roho ya kuyumba kiuchumi. Yuko mwanaume anatafuta kwenda kumpindua kwenye kazi aliyopo. Malaika wanaenda, wanaenda, irizi aliyotumia, irizi aliyoshikilia, irizi aliyobeba kwenda kumharibu mwenzake. Nasema irizi inayeyuka, vinywa vyao vinaharibiwa, maneno yao yanaharibiwa. Fire, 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 fire. Omba, omba, watoe, watoe, fanya vita, fanya maombi ya vita, fanya maombi ya vita. Nenda kwenye ardhi ya kwako, muombe, mtaje, mtaje. Namuona mwingine picha yake ilipelekwa kwa mganga, picha ilipelekwa kwa mganga. Mwingine nguo ya ndani naona iliibiwa na wanatesa tumbo lake, wanatesa mahusiano. Kwa jina la Yesu, kila mahusiano iliyoharibiwa sasa inaachiliwa, sasa inaachiliwa. Watoe, watoe kwenye majeneza. Tamka, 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 chochea. Yuko mama anamtoa mzaliwa wa kwanza, maana akili yake imefungwa, hajui cha kufanya na vyeti vyake vimenuizwa. Toa, toa hizo vyeti, toa hizo vyeti. Yuko mwingine ana nyota ya biashara ya kusafiri nje za nje, naona nyota yake amemezeshwa nyoka. Namuona bibi anayeniambia usiniue, usiniue. Kuna mtaji anatakiwa kupewa, kuna mtu sahihi wa kwake, huyu hapo anakuja. Pokeeni watu wenu sahihi, kila aliyekamata mtu wako sahihi. Fire, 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 fire. Rapa yakarapa saka ikarama yasaka ikoropo shaka. Yuko binti anapelekwa makaburini, anatakiwa kuuawa. Kataa, kataa. Nasema kila uchawi kufa, kila uchawi kufa, kila uchawi kufa, kila uchawi kufa, kila mauti kufa, kila mbinu za kuzimu zife kwa jina la Yesu. Unakufa wewe mchawi ndani yake huyu mama, unakufa wewe na uchawi wako. Saa yako imefika, saa yako imefika, saa yako imefika, saa yako imefika. Nakamata uchawi wako sasa, nakamata uchawi wako sasa, nakamata uchawi wako sasa, naharibu kwa jina la Yesu. Achia ndoa hii, achia maisha yao, achia hatua zao. Ewe pepo uliyekaa kwenye akili ya mume wake, ewe pepo uliyekaa kwenye ardhi yao, moto unawaka sasa hivi, moto unawaka sasa hivi. Aya, piga kelele. Una miaka mingapi unatesa ndoa hii? Una miaka mingapi wewe mchawi?
Nina miaka 7.
Una miaka 7.
Kusemaje?
Unaloga tu.
Unataka kusemaje?
Una miaka 7 unaloga.
Simu mume wake simwache.
Unaloga tu.
Nimemfarakanisha na mume wake.
Umevaa kanisa la mume wake.
Unataka, nakwambia nimemfarakanisha na mume wake. Unataka ndio.
Mpaka kanisa umevaa. Ndio.
Hey, si amejidai anaenda kubatizwa niache.
Ehe.
Hey, akasema kwamba ndio sasa amempatia Kasema simwachie.
Akuache. Eh. Wewe ni mwanamke mwanaume?
Mimi ni mwanamke.
Mchawi. Uchawi wako umeutoa wapi?
Unataka ujue ili usaidie nini?
Hivi mnajua mnaongea na nani? Eh? Mnajua mnaongea na nani?
Ndio.
Mnaongea na nani? Mnanijua?
Hatukufahamu.
Hamnifahamu? Unawakamataje watu? Unawalogaje watu?
Sijawaloga wengi.
Umemloga nani?
Nimemloga tu mume wake amwache. Nimemkamata hivi. Ha?
Nyosha mikono juu. Sema kila uchawi uharibiwe sasa.
Kila uchawi uharibiwe.
Shika utosi wa kichwa chake. Ni uchawi. Msema fire.
Fire!
Sema fire.
Fire! Ah.
Nyosha mikono ulikotoka. Kila mwanamke anayetumia irizi ulikotoka, nataka tuwakusanye.
Leo amekuja. Amekuja.
Weka tu mkono juu. Kuna mtu yuko hapa na uvimbe tumboni.
Jamani.
Naona nyoka akiniambia usiniondoe. Nataka tumuue. Weka tu mikono juu. Kuna mtu nyumbani kwake anaenda usiku alale, vitu vinatembea. Anasikia vitu vya ajabu kwenye mwili wake.
Niachie.
Moto unawaka. Moto unawaka sasa hivi. Uchawi wowote uliolishwa kwenye ndoto, uchawi wowote uliochanjiwa kwenye ndoto, uchawi wowote uliopewa kwenye ndoto, mizimu, mizimu, mizimu ya kichawi na yafyeka kwa moto, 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 na yafyeka kwa moto. Kila kazi iliyokamatwa, kila nyota iliyokamatwa, kila ndoa iliyokamatwa, pepo la faraka, pepo la faraka, pepo la faraka kwenye familia, pepo la faraka kwenye familia, pepo la faraka kwenye familia, pepo la kutoelewana kwenye familia, pepo la kukosa amani kwenye familia, ninafyeka kwa jina la Yesu, nayafyeka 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Kila aliyetegewa mtego na tegua, kila aliyetegewa mtego na tegua. Uchawi wa kurithi, uchawi wa kurithishwa, uchawi wa kupewa, uchawi wa kukabidhiwa kwenye ndoto, ninayavunja leo. Hebu sema nayavunja leo.
Nayavunja leo.
Moto wa Yesu Kristo unapita juu ya anga hii, unapita juu ya anga hii. Kila aliyekamatwa atoke, kila aliyekamatwa atoke. Jesus. Yesu. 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 Heri ni jina, heri ni jina, heri Mungu ananiambia anga zote mlikotoka wachawi wameanza kuhaha. Kila aliyekutupia roho ya mateso, tukiwa hapa kuna moto unawaka nyumbani kwake. Irizi zao, waganga wao, madhabahu zao za siri, viungu vyao walizoweka, nywele za watu, nguo za watu, nywele za kichwa, nyota za watu. Usiku wa leo kuna malaika wanapita tukiwa tunaongea hivi. Kuna vitu vitaletwa kwa watu. Natabiri tena kwamba kuna watu mkitoka hapa, kuna maadui mtakutana wanaropoka live vitu walivyofanya. Bado sijaeleweka. Natamka kinabii, aliyekutesa, anayetumia irizi, natamka utakutana naye leo na kesho, wakiwa wanaongea vitu ambavyo havifai. Ninatamka vitu vyao vianze kuporomoka, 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 kuporomoka. Sema wamekwisha kwa jina la Yesu. Sema wamekwisha. Hebu nyanyua mikono juu kwa mwanamke mchawi. Naona tu miguu yake anakimbia, ananiambia nimefunga uchumi wao, nimefunga uchumi wao, nimefunga, nimefunga. Nilimzuia leo asije kanisani, sijui amenishindaje. Ninaona sauti mbili ilikuwa inapambana na mtu, usiende nenda, usiende nenda, usiende nenda. Ninaona vita iliyoko kwa mume wa mtu, vita iliyoko kwa mume wa mtu, kwenye kazi, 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 kwenye kazi. Malaika pita, saidieni watu. Malaika pita, malaika pita, malaika pita, saidieni watu. Kuna vita kwenye kazi. Namuona mume wa mtu anategewa kifo kwenye kazi na roho ya kufukuzwa kwenye kazi. Nasema hivi, wachawi waliotega hiyo mitego, nje, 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 nje. Angalia wanavyo, kuna nguvu inawadondosha. Maana yake ni hayo maroho yanakimbia. Huyo anayeombewa, hata kama mume wake yuko Dar es Salaam, hata kama yuko hapa Arusha, kuna mapepo yanafukuzwa, iko nguvu inateguliwa. Rapapa, kifo waliotega, roho ya ufukara waliotega, kuacha hiyo kazi. Bado namuona mwanamke ananiambia, anaringaga, anaringaga, ameunguza vitu vyangu, tutahakikisha tutapambana na mume wake ili wakose mwelekeo, waje wakae nyumbani. Nasema hivi, hiyo kazi sio ya kwenu. Biblia inasema mnaziwinda roho za watu kupitia uchawi, kupitia irizi, irizi, irizi ya kichawi. Kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu namuona pete yake, pete, pete, alafu nasikia sauti ikiniambia mimi ni mchawi, niko kwenye boma. Kwa nini wana maisha? Kwa nini wanapendana? Nataka niharibu uchumi wao ili wakose mwelekeo. Na kuna mwanaume nyuma ya watu hawa pia ambaye anafanya uchawi, anachukia vibaya sana huyu mwanamke, maana kuna kitu alitafuta kwake ameshindwa. Nasema moto unawaka pia, moto unawaka pia, moto unawaka pia, moto unawaka pia, moto unawaka. Mganga ulienda Namanga, mganga ulienda Nairobi, mganga ulienda Tanga, mganga ulienda hapa Arusha, moto unawaka sasa hivi, moto unawaka sasa hivi, moto unawaka sasa hivi. Naona Tanga, naona bahari ya Tanga, naona mganga ananiambia kuna wanawake watatu nimewatuma kwenye anga hiyo, wanairizi, wanashanga, wanashanga, wanashanga ya kichawi. Wananiambia nimewatuma ili wanikusanyie watu, acha kuniunguza, acha kuniunguza. Kuna watu wanapokea moto kwenye miguu, wanaporudi nyumbani sio wa kawaida. Kuna mtu anavalishwa miguu ya shaba. Kuna vitu ambavyo vimetumwa kwenye ardhi yake, anakwenda kuvishinda, anakwenda kuvishinda. Kila mmoja anaposikia sauti hii, kuna nguvu inapita ndani yao, kuna nguvu inapita ndani yao, kuna nguvu inapita ndani yao. Wachawi, wachawi na wanasa, nanasa mitambo ya kipepo, nanasa mitambo ya kiganga, nanasa mitambo ya irizi. Fire, fire, fire! Yes. Bado namuona mwanamke kutoka Tanga, baharini, baharini, Tanga, baharini. Mwingine naona mganga aliyoko Namanga akiniambia nimeletewa jina la huyo mwanamke, nimeletewa jina lake, sina shida naye, nimeletewa jina lake na ni mwanaume huyo, nimeletewa jina lake, sikuwa na ugomvi naye, nyota yake ndio ilikuwa inatumika kuzalisha vitu. Sasa kuna vitu ameunguza kwetu na tumeshindwa kumrudisha. Tunaanzisha vita kwa mume wake, tunaanzisha vita pande zote. Nasema malaika wanapita, huyo hamtamharibia kazi, wala huyo hata hamtaiba kazi yake, wala hamtaharibu nyota yake. Kuna nyota za watu Nikiwa naongea hivi, kuna watu wanashangaa shangaa vitu vya ajabu. Wewe shangaa, napita juu ya anga, napita juu ya anga. Namuona bado mwanamke. Mwanamke huyu sio mrefu, sio mfupi, ni wastani kabisa. Ananiambia, Elisha, acha kunizuia. Mbona nimeenda kuleta vitu niongeze nguvu yangu? Nilitaka nimwangamize huyo mama. Ana kiherehere sana. Yeye ndiye ananinyima vitu vingi nisiendelee. Kwa nini wao wanaishi hivyo? Elisha, naona ameshikilia irizi, ameshikilia shanga kama rosari, ameshikilia na nyingine na kwenye kiuno. Na tuma malaika, kata hizo shanga, kata hizo shanga, kata hizo shanga, kata hizo shanga, kata hizo shanga za kichawi, kata hizo irizi za kichawi, kata kwa jina la Yesu, kata, haribu sasa. Kuna mtu ana nyota ya biashara na biashara yake inayumba, ndani yake ana biashara kubwa, lakini vita alionayo, kuna irizi. Naona mwanamke mchawi kwenye nyumba na ana mtoto ambaye anafundisha uchawi. Mungu anasema ameshadhoofika huo mchawi, nyota yake bado hajaachia. Nasema nyota ya mtu iachiliwe, nasema biashara ya mtu iachiliwe, nasema iachiliwe. Pasua viungo vyote vya kichawi, pasua macho yao, pasua TV zao, pasua kamera zao, watu waliokamatwa waita sasa. Ita hiyo biashara, ita hiyo kazi, sema kazi yangu njoo, sema duka langu njoo, sema ndoa yangu njoo, sema mume wangu njoo, sema kazi ya mume wangu njoo, sema mtoto wangu njoo. Waite, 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 chochea, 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 watoe kwenye majeneza, waite, waite, mwite baba yako. Hiyo roho ya madeni sema leo inaondoka. Naita roho ya kubarikiwa, naita roho ya kuinuliwa. Piga roho za kiuzimu, piga mwanamke wote anayetumia nguvu za giza, anayewinda kazi ya mume wako, anayewinda kazi yenu, anayewinda ndoa yenu. Piga, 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 piga aliyekuingilia kukosesha amani, piga, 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 mdondoshe. Fire, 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 fire. Aliyekunena vitu vibaya, mdondoshe kwa damu ya Yesu, mdondoshe kwa damu ya Yesu. Kila kitu ulicholishwa kitoke leo. Pandisha mikono juu. Kama wewe ni mwanandoa, shika kidole cha pete. Kama ni mwanaume shika, kama ni mwanamke shika. Mwakilishe mume wako, mwakilishe mke wako. Kuna watu watasikia moto kwenye hizo vidole. Ninaona pepo kwenye kidole cha ndoa ikiniambia mimi ni mwanamke mchawi. Walikuwa na nyota za mafanikio, nilichofanya nilichukia. Yuko dada mahali hapa, kuna mwanaume anatumia nyota yake, na kila akimtumia makombora anagoma. Amegeuza makombora, anatafuta sasa kumuua mume wake. Weka mikono juu, hata kufa hata moja, hata kufa hata moja. Nimetumwa na Kristo nikisema rudisha, miaka ya wana wa Mungu itatimia. Roho ya madeni, roho ya faraka, roho ya mauti, kukosa amani. Bado kuna mwanamke anapambana, ni anatokea Tanga. Huyu hapa anatokea Tanga, anatokea Tanga, anatokea Tanga, na anawasiliana na majini ya baharini kabisa. Anasema nimeenda kuongeza nguvu. Elisha, kwa nini unaniulia tena? Kwa nini? Kwa nini unasema habari zetu? Kwa nini unasema habari zetu? Kwa nini unasema habari zetu? Nasema moto unapita, nasema moto unapita, nasema moto unapita. Achia miguu ya hao watu unayetafuta, achia mikono yao unayetafuta, achia nyumba yao unayetafuta, achia uzao wao unayetafuta, achia maendeleo unayetafuta, pepo la presha unayetegeshewa, pepo la mauti unayetegeshewa, na yaua kwa jina la Yesu. Moyo kukimbia mbio, kumbe ni mishale yao, na yaua kwa jina la Yesu. Huo binti wa kwanza na wa mwisho mnayemtafuta, sogezeni hapa. Fire inawaka sasa hivi, hakuna mauti itakayosimama, hakuna mauti itakayosimama, hakuna mauti itakayosimama. Achia miguu ya huyo mama, achia miguu ya mume wake, achia uzao wao, achia, achia, achia. Kuna mtu miguu inaachiliwa, miguu ya kukimbilia kwenye ushindi. Kuna mtu miguu inaachiliwa, kuna mtu miguu inaachiliwa. Haya, miguu, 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 miguu ya kumiliki, miguu ya kutawala. Nasema hiyo miguu iachiliwe, nasema hiyo miguu iachiliwe, nasema hiyo miguu iachiliwe, nasema hiyo miguu iachiliwe. Kuna mtu amemwacha mume wake nyumbani, namuona yuko katika hali mbaya, sio salama, ni mnyogogo hujawahi kuona, ni kama akili yake inapotea. Ninaona jeneza wanaandaa, alafu wananiambia Elisha, usimtoe, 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 alikuwa na mafanikio. Nasema jeneza napasua, napasua kila jeneza, napasua. Mwanaume anapokea ufahamu aliko, anapokea uponyaji alipo, anapokea uponyaji, anapokea uponyaji. Nishike mama lela kwenye kidole cha pete. Ninaona jeneza nyumbani kwake. Alafu namuona mwanamke ananiambia tumekamata, tumekamata na Tumekaa kwenye ardhi ya kwao, tumeshapanga mazishi, tumeshapanga mazishi. Nasambaratisha kila roho ya mauti. Nasema kila jeneza napasua, kila moja napasua, sema napasua jeneza. Jeneza iliyoandaliwa tuwekwe, sema napasua. Awe mume wake amewekwa, namtoa. Namtoa kwenye roho ya pombe, namtoa kwenye roho ya kukosa kazi, roho ya kukosa mwelekeo, namtoa. Fire, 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 fire. Shika utosi wa kichwa chake. Natuma moto iende kwa mume wake. Enyi mliokaa kwa mume wake, wewe uliyekaa kwa mume wake, moto unawaka sasa, moto unawaka sasa, moto unawaka sasa, moto unawaka sasa, moto unawaka sasa. Jeneza. Huyu mama ana uchungu kwa ajili ya boma hiyo. Huyu mama ana uchungu kwa ajili ya boma hiyo. Unaona? Huyu mama ana uchungu kwa ajili ya boma hiyo. Nasema uchungu alionao nahamisha nje kwenu. Nahamisha, geuza, geuza tu, geuza tu. Shika moyo wake. Kuna vitu ameingiza kwenye moyo na anakata tamaa. Anaona kwamba mimi ni wa kuondoka, mimi ni wa kushindwa. Nasema hutashindwa. Kitu alichokuingizia ya mauti, ya kushindwa kuendelea mbele katika maisha ya ndoa, katika kudumu na mume wako, na wameiba nyota ya mume wako, pepo la madeni waliokuingizia na jeneza walioweka kwenye ardhi yako, kila kaburi waliochimba, shika mikono yake. Nasema mikono yako inafunguliwa. Ufikapo nyumbani moto wake kwake mume wake aliyefungwa. Na haribu nguvu zote za mauti, na haribu nyumbani kwako, na haribu kwa mume wako. Hebu sema fire, sema fire. Anaitwa na dada huyo aliyelala Eliza. Ninaona jeneza nyumbani kwake, alafu namuona mume wake ndani, alafu nasikia sauti kiniambia wameshamuua siku nyingi, amebaki kiwiliwili tu. Na nataka nisitishe kifo hiki, na kuanzia leo ufahamu mrudie huyu, maana hana ufahamu. Ninamuona kuna saa anaongea vitu ambavyo havifai, havijulikani. Nini? Wameteka fahamu, wameiba vitu vyake, wameshamharibu. Weka mikono juu nisitishe kifo cha Bwana. Sema tunakataa mauti kwenye yanga. Kila jeneza iliyoandaliwa leo tunayafika. Hebu elekeza mikono hapo shuleni, kwa shule yetu. Ninaona nyoka mkubwa aina ya cobra. Watu wanaochukuliwa misukule, yeye ndiye anawapokea na kuwalinda wasitoke. Na kuna watu wamekamatwa wasitoke. Wengine ni wafanyabiashara wakubwa, wengine kazi zao zimekamatwa. Hebu sema kila nyoka aina ya cobra kwenye lango la kuzimu, tunakuja na panga za moto. Imeandikwa, amenifanya kuwa rungu na silaha zake za vita. Tunakurushia miali ya moto, panga za moto, mishale ya moto, fire, fire, fire. Tunasema watu unaowazuia wasiachiliwe, watoke sasa hivi.
Watoke sasa hivi.
Tunawaita watoke, nawaita watoke waliotegewa mitego ya kifo, nawaita watoke.
Tunawaita watoke. Nawaita watoke. Nawaita watoke.
Fire, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Bwana, asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa utukufu wako. Asante kwa nguvu zako jioni ya leo. Ninalibariki jina lako na kulitukuza Mungu. Unakwenda kuthibitisha neno la mtumishi wako ulichonena kupitia kinywa cha Hezekia, na leo unaenda kupitia kinywa changu. Nakushukuru maana kuna kitu kitaenda kutokea katika jina la Yesu aliye hai. Nyanyueni huyo mama. Nyanyueni. Nyanyueni, nisafiri mpaka nyumbani kwake. Sogezeni hapo. Tangu sasa kila nguvu za kuzimu iliyokaa kwa mume wako, haya nasema vifunge virago kwenye ardhi ya kwako. In the mighty name of Jesus. Pepo wachafu mliokaa kwa mume wake, na watoa nje, na watoa nje. Kila uchawi uliofanyika kwa mume wako na vitoa nje. Hivyo ambavyo utarudi nyumbani na ingiza nguvu ndani yako. Kila pepo aliyekuwa amemiliki maisha yenu, tangu sasa ukurasa mpya unaanza. Tamka hivi, nguvu hii iko ndani yako. Utakapofika nyumbani, anza kuanza vita na maadui zenu. Vita itaanza hivi, kila ngome za kuzimu zinaharibiwa. Akili ya mume wako iliyokamatwa kupitia wewe irejeshwe.
Uchungu ulio nao kwa ajili ya mwenzi wako, tamka uchungu uende kwa maadui. Mungu akupe furaha mwanangu, kujaze fadhili na rehema, wakakarehemiwe na akili zake zirehemiwe. Pepo mute aliyekaa kwenye mwili kama ugonjwa, amuru utakapofika ianze kurudi ilikotoka. Ikiwa hapo ufahamu wa mume wako uachiliwe. Acha. Shika sadaka yako. Haleluya. Haleluya. Heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina. Kamata sadaka yako, kuna maelekezo nitakupa mwishoni. Kuna maelekezo nitakupa mwishoni. Nataka nikwambie utakwenda kumuona Mungu. Sema amina. Sema amina. Pandisha sadaka yako juu kwa ajili ya kumtolea Mungu. Sema asante Bwana. Sadaka hii, sadaka ya kawaida, sadaka ya hiari, naleta machoni pako. Naomba ibada ya leo ikafanyike yangu, nilichotamkiwa kikatokee kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Amen. Amina.
Amen. Chombo cha kwanza sadaka ya hiari, cha pili wamisheni na uinjilisti, mafungu ya 10 pamoja na shukurani.